Naam, hii ni Dream Online TV. Asante pia kwa ambaye tayari umekwisha kubonyeza button iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na asante pia kwa ambaye tayari umekwisha kubonyeza alama ya like. Asante pia kwa wewe ambaye tayari unaenda kuandika maoni yako kwa hiki ambacho tunaenda kukizungumza hapa siku hii ya leo. Weekend hii bana, yes, kutakuwa kuna mchezo wa klabu bingwa, au sio bane? Na kubwa zaidi ni kwamba weekend hii hapa yamezungumzwa mengi zaidi, lakini kubwa ni kuhusiana na msemaji wa klabu kutokea pale Burundi ya Vital O ambaye amezungumza na kusema kwamba endapo basi klabu ya Young Africans wakiweza kuwafunga huenda basi akaacha kazi. Umeona bane, ni maneno ambayo ameyazungumza. Sasa natamani tuweze kufahamu kiundani zaidi. Niko na mchambuzi hapa, huyu ni gwiji naweza ngasema bingwa kama bingwa, mchambuzi ambaye atazungumza mengi kwa kina, uweze kufahamu kile ambacho kinaendelea mitandaoni. Bwana, naomba nikukaribishe ndugu yangu uweze kutufahamisha kile ambacho sisi hatukifahamu juu ya kauli ya msemaji wa Vital O kutokea pale Burundi kusema kwamba ataacha kazi. Kwa mtazamo wako, unadhani kwamba Yanga ataenda kufungwa siku ya Jumamosi au kitu gani ambacho unakiona kwa upande wake? Anatafuta attention ya timu yao kutokea Burundi?
Kiujumla alichokifanya semaji hili la Vital O ya Burundi, namzungumzia Arsene Bucuti, kwanza ni kazi yake, kwa sababu siku zote unaelewa kwanza, ukirudi kabisa kiuhalisia, kwa wale waliopita JKT, lakini pia chana JKT, kwa afisa yeyote habari wa timu au hata afisa habari wa kampuni yoyote waliosoma vizuri somo la public relation, moja kwa moja huruhusiwi kukiri udhaifu kwenye taasisi yako. Unachotakiwa kukiri ni tunazungumzia super power, kwamba wewe una uwezo hata kama unachoenda kukabiliana nacho ni kigumu. Kwa mfano mzuri tu turudi kwa msimu uliopita kwenye mechi ya Young Africa na Mamelodi Sundowns, hakuna mahali umeona afisa habari wa klabu hiyo ya Young Africa akikiri kwamba wao wanakwenda kupoteza na Mamelodi Sundowns kwa sababu ni klabu kubwa. Hakuna mahali umeona Ahmed Ally akikiri kwamba kwa sababu Al Ahly ni mabingwa watetezi kipindi hicho kabla hawajatoa tena kwa mara nyingine kwamba wanakwenda kufungwa na Al Ahly. Hakuna. Kazi ya afisa habari ni hii mojawapo aliyofanya Arsene Bucuti, kuhakikisha kwamba taasisi anaibrandi taasisi, anaifanya taasisi iwe super power, so iwe weak. Kwa hiyo hii ni kazi yake. Kwa hiyo hata siku moja usitegemee kwamba sijui Yanga yupo kwenye ubora namna gani, Simba yupo kwenye ubora namna gani, aje afisa habari wa Mtibwa aseme sisi tunaenda kufungwa, tunajua hii mechi tutapoteza, tunajipanga kwa mechi nyingine baada ya Simba au baada ya Yanga. Hakuna iko kitu. Kwa hiyo hii ni kazi yake aliyoifanya. Lakini tukirudi sasa ndo labda tuangalie kitakwimu kwamba toba utakata. Lakini sasa tukirudi sasa tuangalie kitakwimu kwamba je, Vital O ana hadhi hiyo ya kupambana na Young Africa kipindi hichi? Maana nimefuatilia nukuu ya ndugu huyu kupitia chombo cha habari kimoja hapa nchini, nimeona anasema kwamba wao wamewaangalia sio kina Djigui Diarra, kina Max Nzengeli, kina Aziz Ki na wengine kibao kibao kama kina Pacome Zouzoua, wanawajua, wanaona namna ambavyo si wanacheza kwa kupishana namba, si namba 6 anapanda anarudi na namba 8 anarudi chini. Yani ameeleza mengi sana. Lakini tujue kuna kocha. Kile amezungumza kama afisa habari, kuna kocha. Kwa mfano ajifunze kitu kimoja kwa mtu kama Ahmed Ally. Ahmed Ally anaweza kukwambia kuna striker refu kuliko goli ambaye akipiga ni wa wa wa. Lakini akawaaminisha mashabiki wa Simba kwamba tayari Simba imepata kile ambacho ilikuwa inakitafuta. Lakini kocha Fadlu anasema sina striker. Imebidi Simba wasajili Mkamerun ambaye wamemtambulisha tayari kama ulivyoona. Ukirudi pia kwa Young Africa nao wanaweza kuzungumza hii Yanga inafanya hivi inafanya hivi, lakini ukirudi kwa kocha Gamondi wao wanaweza kusema tunaenda kulipa kisasi. Gamondi akija yeye mentality yake ni tofauti. Yeye hataki kupanikisha wachezaji. Kwa hiyo hii ni kazi ya maafisa habari, kwa sababu maafisa habari wao kazi ya ukubwa ni kucheza na mchezaji wa 12 uwanjani ambaye ni shabiki. Hiyo ndio kazi ya afisa habari. Kazi ya mchezaji yeye ni kuhakikisha pointi 3 zinapatikana. Kwa hiyo tayari tunaona kabisa tunazungumzia zile function za afisa habari, function za kocha ni vitu viwili tofauti kwa namna ambavyo wanafanya. Sasa ukiangalia, nilikuwa natizama klabu hii ya Vital O ambayo kwa sasa tunavyozungumza, ukienda kwenye ligi yao ya pale nchini Burundi, Vital O ni klabu ambayo ilimaliza katika nafasi ya kwanza.
ikiwa na pointi takriban 72. Na kwa rekodi yake ukitazama Vital O ilifanikiwa kufunga, hapo nazungumzia tu magoli ya kufunga ni 52. Magoli ya kufungwa ni 11. Huyo ni Vital O, ambapo magoli haya 52 kafunga kwenye mechi 30. Ikiwa na maana kwenye kapoteza mechi 2 tu. Ikiwa na maana kwa ligi ya Burundi kwa kiwango kilivyo, kwanza ipo chini, hata kwenye 10 bora haipo kwa ligi ya Burundi. Kwa hiyo na maana tayari ligi yetu kwa Young Africa kuwepo kwenye ligi yetu tayari Young Africa anaonekana ipo kwenye ligi ambayo tayari ni ngumu, ligi ambayo ipo tayari kwenye 10 bora ya shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF. Ukiangalia tunaweza tukasema kufunga magoli ya 52, kuruhusu kufunga magoli 11 kwa timu kama ya Vital O wanapokwenda kukutana na Young Africa ni rekodi ambazo unaweza ukazitumia kwa kumwangalia Vital O kwa jicho la tatu, kwa sababu ni bingwa huyu, kwa lazima ucheze naye kibingwa. Lakini ukitazama kadraw mechi 6 tu, ina maana pia kwenye striking force yake yuko vizuri, lakini pia ukiangalia kwenye backline yake pia yuko vizuri. Ukitazama kwenye ligi hiyo ina timu 16, ina maana haina tofauti na Tanzania. Aliyemaliza wa mwisho kwenye ligi yao ile ana pointi 8. Tofauti na Tanzania. Huyo pointi 8 ni za mechi 30. Ikiwa na maana timu iliyofunga magoli mengi zaidi kwa ligi ya pale Burundi ni timu ya Magara ambayo imefunga magoli 82, imefunga 26. Sasa ukitazama ni tofauti na Tanzania ambayo ipo kwenye top 10. Sasa ukirudi zaidi ukiangalia hii timu kwenye mechi zake 5 za mwisho ambazo wamezicheza. Tukiangalia hasa hasa za ugenini. Za ugenini ukimtazama Vital O amekuwa hana mafanikio mazuri sana kama akicheza nyumbani. Hapa tunaanzia ni ndani ya ligi yao ya Burundi. Lakini tukimtoa ndani ya ligi yao ya Burundi, angalia zile mechi moja moja kabla hajakutana na Young Africa. Kwenye mechi moja moja amecheza na Flambeau du Centre. Ile mechi alidraw. Amecheza pia na timu inaitwa Deira, alidraw. Amekuja kucheza pia na timu inaitwa Tel Aviv akashinda. Alicheza na Moso Sugar akapoteza. Akacheza na Rukinzo akadraw. Lakini pia ukirudi nyuma aliwahi kucheza na Le Messager Ngozi na akashinda. Kwa hiyo ukitazama ushindi wake mkubwa sio goli 5, sio goli 10 kama anafanya Young Africa, ni goli 1, goli 2, goli 1, goli 2. Ndio ushindi wake huo. Ushindi ambao alifanikiwa kupata magoli mengi ni mechi yake ambayo alicheza na Musongati, ambayo mechi ile ilimalizika kwa Musongati wakiwa na wachezaji takriban 10 uwanjani baada ya mchezaji mmoja kupata red card, pale alipata magoli 3. Lakini pia mechi ya Interstar alifululiza pia goli 3, na kuna mechi pia ambazo alifululiza alipata goli 5 dhidi ya Magara Young Boys pia. Kwa hiyo hii haimpi au tunaweza kusema haiwezi kawa ni sababu ya kumfanya Vital O akompete na Young Africa kiwanjani. Mchezaji mmoja mmoja tuangalie. Mtu anaweza kujiuliza labda kwa mchezaji mmoja mmoja kwa Vital O vipi? Ukiangalia kikosi cha Vital O ambacho kwa sasa hivi nazungumza kwanza kiujumla kiumri, Vital O bado ni mdogo kwa Young Africa. Young Africa ameanzishwa mwaka 1935. Vital O ameanza mwaka 1957, ikiwa na maana Vital O sasa hivi ana miaka 67. Ukitazama kwenye ligi yao ya Burundi, ligi A, Vital O wachezaji ambao yuko nao mpaka hivi sasa, wachezaji ambao yuko nao tunazungumzia current team. Ukiangalia asilimia kubwa ni wachezaji wa Burundi. Mchezaji ambaye ni wa kutoka nje ya Burundi, hapa namzungumzia ni mchezaji mmoja tu ambaye anatoka Malawi. Umeona hapo? Kwa hiyo tayari ukirudi hata kiuchumi ashaachwa. Lakini pia achana kiuchumi, tukiangalia pia hata kwa upande wa kikosi, kwa namna ambavyo kimejengwa, thamani ya kikosi, Burundi hafikii thamani ya Young Africa hata kwa robo. Yaani Burundi ile timu labda thamani yake ipambanishwe na Yanga under 20. Ndio thamani ya kikosi cha Burundi. Umeona hapo? Hiyo naongea bila kupepesa macho. Yanga under 20 ndio Vital O ya Burundi. Suminimanya hapo, najua utakuwa una maswali mengi, lakini hiyo ni kwa sababu ya thamani iliyopo, kwa sababu mchezaji mmoja Young Africa, thamani yake ana uwezo wa kununua wachezaji zaidi ya 10 ndani ya Vital O ya Burundi. Burundi ni taifa ambalo kwanza kwa Afrika Mashariki ni moja taifa ambalo ni maskini. Hiyo typical iko hivyo. Ni taifa maskini, kwa hiyo huwezi kulishindanisha na Kenya wala Rwanda. Ni taifa maskini, haiwezi kufanisha na Tanzania. Maskini ki kawaida kabisa kwa mujibu wa takwimu za Benki ya Dunia, WB World Bank, lakini pia ukitazama hata kwa mujibu wa mfumo wetu wa Afrika Mashariki bado ni taifa ambalo linahitaji kusaidiwa, linajijenga. Kwa hiyo bado ukiangalia ndani hawajaimarika kihivyo. Tuachane na hiyo. Wachezaji maarufu Pale Burundi. Waliwahi kuja wachezaji kutoka Afrika Kusini, kutoka Ufaransa, Mexico, Argentina, lakini hii ilikuwa ni miaka ya nyuma, miaka 1995. Sio miaka hii ya karibuni ambayo tunaweza kusema Vital O kajiimarisha. Kwa hiyo Vital O ya Burundi, ukirudi kwenye kikosi chake sasa cha mtu mmoja mmoja, kama tulivyokuwa tunataka tuweze kutizama kiujumla, unakuja kugundua kumkompea na Young Africa ni kumkosea Young Africa. Hapa tujarudi katika uwanja. Maana yake angalia takwimu za Young Africa kwa mechi zao 5 za mwisho walizocheza. Ukichanganya na mechi za pre-season ambazo walicheza Young Africa, unakuja kugundua kwamba Young Africa tayari ashajijenga katika ubora tofauti na klabu nyingine. Kabla ya ligi Young Africa amecheza mechi na Kaizer, lakini kabla ya Kaizer ametoka kucheza na Kaizer, amekuja amecheza kwenye kilele cha Yanga Day, amecheza na mabingwa wa kombe la Kagame, tunazungumzia Red Arrows, timu ya jeshi. Na kucheza na timu ya jeshi yeye mwenyewe kaifunga, japo ilionekana amefunga ameleta kizungumkuti, lakini kaifunga ile timu ya jeshi, timu ambayo iliifunga APR ambayo ilicheza na Simba, APR akishika nafasi ya pili kwenye fainali hiyo. Na ukitazama Red Arrows ni mabingwa. Sasa kwa klabu ya Young Africa nikujuze kwa takwimu chache hapa. Mechi yao mwisho amecheza na, kwa hiyo ukitazama kwa klabu kama Young Africa kwa sasa hivi wameimarika. Young Africa klabu ambayo sasa hivi ninavyozungumza ina miaka 89, ambayo ni bingwa wa msimu 2023-24 kwa Tanzania, ambapo kiujumla ukitazama performance yake imekuwa ni kubwa sana. Ukiangalia sasa hivi Young Africa imeimarika chini ya Miguel Gamondi ambaye ameongezewa mkataba, alisaini mkataba mwaka mmoja akaongezewa tena. Wamefanya maingizo mapya. Kuna ingizo la Khomeini Abubakar, mlinda mlango huyu. Kuna ingizo la Aziz Andabwile, huyu ni kiungo mkabaji. Kuna ingizo pia la mchezaji anaitwa Jean Baleke, huyu ni forward. Kuna ingizo la Clatous Chota Chama, huyu ni mchezaji ambaye alikuwa anakipiga ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kuna ingizo la Mkenya Duke Abuya. Kuna ingizo pia la forward Prince Dube, lakini pia kuna ingizo la Shadrack Boka, huyu ni Mkongomani. Sasa ukitazama Young Africa tayari wana uzoefu kwenye hii michuano. Young Africa msimu uliopita ametolewa hatua gani? Ametolewa hatua ya robo finali. Rudi Vital O alifika wapi? Lakini nisije nikazungumza vitu watu wasije kasema takwimu ziko wapi, takwimu ziko wapi. Ukitizama kiujumla, huyu tunamuita Vital O ya Burundi katika takwimu zake ndani ya michuano hii ya kimataifa, Vital O anahitaji kujifunza kwa wananchi au anahitaji kujifunza kwa Young Africa. Kujifunza kivipi? Turudi kwenye historia upande wa CAF competition. Vital O rekodi kubwa aliyofanikiwa kuifika ni mwaka 1999 kuingia second round ya CAF Champions League. Hiyo ndio rekodi kubwa ya Vital O. Second round mwaka 1999, rekodi ambayo alirudia tena mara ya pili ikiwa ni mwaka 2000. Umeona hadi hapo? Mwaka 2001 aliishia first round, 2007 aliishia preliminary round, raundi ya awali kabisa. 2008 aliishia raundi hiyo ya awali, 2010 akaishia raundi hiyo hiyo, 2011 akaishia raundi hiyo hiyo. Hii ni kwenye CAF Champions League ambapo huko ameapia mara 8. Umeona hadi hapo? Ukitazama kwenye michuano labda ile ya CAF Cup ambayo ilikuja kubadilika baadaye, kule alifanikiwa pia kuishia raundi ya awali, preliminary round mwaka 1996. Kwenye Africa Cup of Champions Club ambapo huko aliapia mara 5. Huko alifanikiwa hatua kubwa ni mwaka 1985 kuingia hatua robo finali na akatolewa vibaya. Lakini ukiangalia kwenye 82 aliingia first round, 84 first round, 85 akapata mafanikio, 91 akarudi second round, 93 akarudi kwenye first round. Ukiangalia kwenye CAF Cup Winners Cup ambapo huko ameapia mara 9. Hatua kubwa aliyofanikiwa kufika ni hatua ya robo finali mara 2 mwaka 1983 na mwaka 1990. Huyo ni Vital O. Hiyo ndio hatua kubwa. Lakini mwaka 1992 kwenye CAF Cup Winners Cup huko alifanikiwa kuingia kwenye finali, alicheza kwenye finalist. Umeona hapo? Ndio mafanikio makubwa au ya juu zaidi ya klabu ya Vital O katika michuano ya kimataifa.
Kwa hiyo ikiwa na maana kwenye CAF Champions League tayari yeye na Young Africa hauwezi ukawakompea sawa. Ikiwa na maana Young Africa ukitazama kwenye CAF Champions League kwa rekodi zake za hivi sasa, ukitoa msimu uliopita ambao alikuwepo hatua ya robo finali, alifanikiwa kufika kule na akafanya vizuri, akatolewa mpaka Afrika nzima ilitetemeka. Kwenye CAF Champions League yeye kwanza ameapia mara 15. Mradi hapo 2023 amefika robo finali. 2022 ni first round. Ukirudi mafanikio makubwa ya Young Africa kwenye michuano hii ni kuingia hatua ya robo finali. Hiyo ndio mafanikio yake makubwa kwenye michuano hii. Hiyo ni kuanzia takwimu za mwaka 1997 mpaka mwaka 2023. Haya ndio mafanikio yake makubwa ya Young Africa. Second round Young Africa ameshiriki mara nyingi. 2016 ilishia second round, 2007 ilishia second round, 2001 ilishia second round. Kuishia kwenye hatua ya awali kama anaenda kukutana na Vital O ilikuwa ni mwaka 1997, akaja kairudia hiyo rekodi mwaka 2006, akaja kairudia 2010, akaja kairudia 2012. Lakini ukirudi kwenye mafanikio ya CAF Confederation Cup ambapo Young Africa kule ameapia mara 6, hiyo tukichukua takwimu za kuanzia 2007 mpaka 2022 23, kwenye CAF Confederation Cup Young Africa amecheza finali akiwa chini ya kocha Nasruddin Nabi. Kwa hiyo ukitazama kuanzia pale Nabi ndo akaiacha Young Africa akaenda kwenye klabu ya FAR Rabat. Ukitazama kuanzia pale Young Africa ilianza kuwaka. Kwa hiyo amekuwa na mwendelezo ambao tunasema ni mwendelezo mzuri. Kwenye CAF Cup Winners huko ameapia mara mbili na mafanikio makubwa ni 95 aliingia hatua robo finali na 2000 akaishia kwenye first round. Ukirudi kwenye CAF Cup ni mara mbili. Kwa hiyo ukitazama Young Africa na Simba, mfano ukiwa compare, Simba yuko bora katika michuano ya kimataifa kuliko Young Africa kwa mujibu wa record. Hiyo haipingiki. Lakini baina yake na Vital O unaona kabisa mechi kwa mujibu wa makaratasi hii mechi imeisha kwa Vital O kusema kabisa hawa wamepoteza. Hata wataalamu wa kubeti hapa sasa labda washindwe kwenye masuala ya kuweka si magoli au nini na nini. Kwa hiyo hii ndio Young Africa ambayo tunaizungumzia, ambayo kwa sasa ipo katika ubora mkubwa ikiwa na wachezaji wengi kina Bakari Mwamnyeto, Ibra Bacca, Dickson Job, Max Nzengeli, Khalid Aucho. Lakini pia Young Africa imekuwa haisomeki haraka. Kwa mtu kama Miguel Gamondi ambaye tunamuona msimu uliopita ametoa takriban makombe mawili, amechukua kombe la Serie B, amechukua kombe la ligi kuu mbele ya timu 16, amekuwa hatabiriki. Msimu uliopita Young Africa tumeona inacheza bila striker. Imecheza bila striker. Na ukiangalia Young Africa kucheza bila striker kwenye msimamo wa ligi, Young Africa hiyo imecheza bila striker, imepata top scorer. Top scorer ambaye ni kiungo mshambuliaji. Yaani Young Africa msimu uliopita imetoa top striker wao ni kiungo mshambuliaji ambaye asilia sio striker, alitakiwa awalishe ma striker. Young Africa hapo tunaizungumzia ikiwa na ma striker kama kina Clement Mzize, ilikuwa na central forward mwingine pia kama tunamzungumzia hapa mashine ya kazi inaitwa Kennedy Musonda, hakufanikiwa kuperform vizuri. Lakini pia hapo hapo alimleta mtu kama Hafidh Konkoni, hakufanikiwa kuperform vizuri, baadaye wakamtoa kwa mkopo. Lakini pia walipomtoa Hafidh Konkoni walileta mashine ya kazi ikitokea Taki Uturuki. Hapa namzungumzia Joseph Gede ambaye kiujumla mpaka anamaliza alikuwa na goli takriban 6 hiyo katika mechi zote ambazo aliweza kushiriki na Young Africa. Kwa msimu huu amejiboresha zaidi, ikiwa maana amesajili mastrika wawili, Jean Baleke na Prince Dube, amesajili pia viungo washambuliaji, wameongeza mawinga pia. Hiyo ni ubora au namna ambavyo Young Africa amejaribu kujiimarisha kwa mechi ambazo zipo mbele. Na ukitizama Vital O msimu uliopita magoli 52 wamefunga mastriker, lakini kufunga kwa mastriker bado tunarudi pale pale, ubora wa ligi yao. Ubora wa ligi yao, hiyo ndio tunasema ni changamoto ambayo hatuwezi ikatufanya tumcompare direct Vital O na Young Africa kwamba Vital O ana uwezo wa kukompiti na Young Africa. Hiyo ni kupitia tu ubora wa ligi ambayo tunautizama, viwango vya ligi ya Tanzania, viwango vya ligi ya timu ile ya Vital O. Ukitizama hapa, nilikuwa nataka niweke rekodi sawa kabisa kwenye msimamo wa ligi ambao Yanga alimaliza na pointi 80 za mechi 30, ligi ambayo ilikuwa na timu 16 sawa sawa na ligi ya Vital O ambayo pia ilikuwa na timu 16. Young Africa kwenye mechi nyingi zake za ugenini amefanikiwa kufanya vizuri tofauti na timu ya Vital O, na nyumbani ndo amefanya vizuri zaidi.
Hii pia ikiwa ni rekodi ambayo ilimbeba hata kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo huyo ni Young Africa katika msimu wa 2023, msimu wa 2024. Kwa hiyo hii mechi ukikompare Young Africa kifedha, kwa wachezaji mmoja mmoja, unakuja kugundua kabisa Vital O hii mechi kwenye makaratasi amekwisha poteza. Labda tuone kocha atabuni mbinu gani hasa ya kuweza kumkabili Miguel Gamondi ambaye anaonekana sasa hivi kuumiza vichwa vya makocha wengi, na hii ni kwa sababu ya kikosi kipana ambacho yuko nacho. Mind you, sio kwamba Vital O hana kikosi kipana. Vital O ana kikosi kipana, lakini hana kikosi ambacho kinaweza kikampa matokeo mazuri kwa sasa hivi. Ukiangalia mtu kama Alpha Bigirimana, ukiangalia beki wake kama Ahmed Ndavyutse, akina Amis Leoni Rakozi, Creed Nedi Bishaza, Eduardo Nzigimana, yuko Fredi Nionzie, Gerard Nayongeji, Hussein Ndayishimiye na wengine wengi, bado hawawezi kumuofa kile ambacho kocha anakitaka kwa sababu ya uchumi ulivyo wa timu, lakini pia ukitazama hali halisi ilivyo. Kwa hiyo kwenda kukutana Young Africa kwao itakuwa ni do or die. Kwa Young Africa itakuwa ni kutumia nguvu kidogo sana katika kumwangamiza Vital O. Kwa hiyo hiyo imekaa namna. Kwa hiyo ukirudi kuzungumza kwa afisa habari uweze ukasema basi Young Africa shafungwa. Hapana. Ile nilisema awali ni kazi ya afisa habari. Kwenye makaratasi Young Africa ni mshindi, lakini kocha ndo ana mbinu. Afisa habari yeye ni mzungumzaji ambaye siku zote hawezi akakiri udhaifu. Kwa hiyo hiyo imekaa namna hiyo. Lakini najua una swali labda, wewe unampa karata yako nani hasa? Mimi niwe muwazi kwa mechi ya Vital O na Young Africa, tukiweka uzalendo, mimi nampa karata yangu moja kwa moja Young Africa kushinda mechi kwa takwimu zilivyo za mchezaji mmoja mmoja, makocha timu zote mbili, vikosi namna ambavyo vilivyo, lakini pia rekodi zao namna ambavyo zilivyo, namna ambavyo pre-season walivyoandaa Vital O na pre-season walivyoandaa Young Africa. Kwa hiyo Yanga mechi yake na Vital O ana nafasi kubwa ya kuweza kushinda ile mechi, na yeye mwenyewe aamue, sio chini ya goli 3 kuendelea, ana uwezo mkubwa wa kushinda hiyo mechi.
Naam, huo ni uchambuzi ambao umefanyika hapa kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwa kauli ya afisa habari wa Vital O kutokea huko Burundi, ambaye alizungumza kuhusiana na kuacha kazi endapo Young Africans basi itaweza kuwafunga Vital O. Sasa tusubiri kuona kitu gani kitatokea kwa kile ambacho kimeweza kuzungumzwa. Asante, naendelea kuwa karibu na sisi. Niachie maoni yako juu ya uchambuzi huu ambao umetoka kufanyika pale Instagram, natumia logo ya mtaa.